Mambo, dada yetu Mange Kimambi ameamua kufunguka kuhusiana na sakata zima lililomkuta bibie ZARI the Boss Lady. Mange Kimambi ameamua kusema haya baada ya yaliyomkuta bidada ZARI kwa mtoto wake kuhusishwa na skendo za ushoga na mtoto wake ambaye ni Rafael kukiri mwenyewe kwa mdomo wake kuwa yeye anawapenda wanaume wenzake baada ya sakata hilo kuwa kubwa na kuwa linafukuta sana katika mitandao ya kijamii. Ndipo mama mtu akaamua kuliingilia kati na kukanusha kuwa mwanae hana mambo ya ushoga wala hajihusishi katika masuala hayo, kwa kuwa mtoto wake ana mahusiano na anaye girlfriend wake na wanapendana. Sasa angekuwa shoga angekuwaje vipi katika mahusiano na mtoto wa kike? Na baadaye alipoona watu hawaelewi, tunajua Watanzania huwa hawana dogo, wakisikia jambo lazima walivalie njuga kama la kwao. Ndo kazi hiyo ya Watanzania. Kwa hiyo ZARI akaamua isiwe tabu, akaingia ofisini kwake, akaingia Insta Live na kuanza kuwapa madongo Watanzania na kuwataka wajishughulishe wafanye kazi. Huu mwezi ni wa Januari, ni mwezi mgumu, unatakiwa kulipa kodi, kulipa ada, chakula na kila kitu, yani vitu chungu mzima. ZARI akaona isiwe tabu, hawakumbushe tu waache kumfuatilia yeye na mwanae, bali wadili na mambo yao, hususan kama haya. Wataendelea kukaa katika nyumba za kupanga mpaka lini? Wakiona tu mambo ZARI kafanya hiki wamekishadadia, wakati baada wangekuwa wanashadadia mambo hayo kama wanavyoshadadia kuhusu maendeleo yao, basi wangekuwa mbali, kila mtu angekuwa amefika mbali kimaendeleo. Anasema hasa wale ambao wana chumba kimoja, mtu amekaa katika blanketi lake amejifunika kitandani, anaanza kumdiskasi ZARI kafanya nini. Kwa hiyo amewataka tu wajishughulishe, waachane na mambo kama hayo. Pamoja na hayo, watu wakaandika comment kuwa moja kwa moja kwa Mange Kimambi wakitaka kujua dada Mange ataongea nini, dada wa taifa. Lakini dada wa taifa ameonyesha kuja tofauti katika hili. Mtu akaandika, ZARI katuchamba Watanzania wote akiwapo na mama mkwe wake, tufanyeje Damange? Mange akaona isiwe tabu, akaamua kujibu, akaanza na kusema mkome. Ile issue ni sensitive mno, ilibidi mtumie akili. Hata mie ingekuwa ndo mtoto wangu kwenye issue nzito vile mngenitambua kwa kweli. Issue zingine tuko pamoja kwenye kumchamba bibi wa Sauzi, ila kwa issue kama ile no way. Wenye watoto wa kiume wanaelewa uzito wake. Ilikuwa ni ngumu, ikikufika wewe unaweza shikwa tumbo la uchungu ukazaa hewa. Hili si jambo la mchezo. Kwa kweli jambo hili si la mchezo mchezo na si la kucheka, hasa kwa wewe ambaye una mtoto wa kiume, mzazi wa kike au wa kiume, ila tu una mtoto, hata usiyekuwa naye mtoto iko siku utakuwa naye. Sasa ukianza kumcheka mwenzio hivi leo kwa haya yaliyomkuta ZARI, bado wewe labda ndio itakuwa mara mbili yake, huwezi jua. Kwa hiyo ndio maana katika swala hili watu wengi wameonyesha kuumizwa na wengi wakasema siwezi cheka kwa sababu sijui mwanangu atakuwaje kwa mimi na mtoto wa kiume. Na tusahau kuwa Mange ana watoto wawili ambao wote ni wa kiume tupu. Kwa hiyo katika hili ndio maana amezungumza ukweli, hajafanya jambo la mzaha hata kidogo, wala hajamsema ZARI wala nini. Akasema hili jambo limekaa vibaya, kwamba linaweza kumkuta mtu yeyote, wala mtu huwezi kuomba, wala ZARI yeye hakupenda mtoto wake kuwa hivyo. Lakini ZARI amekanusha kwa mtoto wake yeye sio shoga, na mtoto mwenyewe pia ameamua kunyoosha hili swala, kutolea maelezo kwa nafasi nyingine tena kwa mara ya pili, kusema kuwa yeye sio shoga, bali alisema vile tu kwa ajili ya rafiki yake ambaye yuko hivyo, anaogopa kuwaambia wazazi wake, ndipo akamwonyesha mfano kwa kufanya kitu kama hicho. Hivyo akakanusha kuwa yeye sio shoga, bali watu waachane na stori kama hizo. Yeye alifanya hayo kwa kumshauri rafiki yake na si yeye kuwa anajihusisha na mambo ya ushoga. Na ZARI pia ambaye ni mama yake akaamua kukazia hilo na kusema kuwa mwanae hana mambo kama hayo, hivyo watu wafanye mambo yao, wamwache mtoto wake kama alivyo, wasianze kuhangaika na maisha yake hususani kwa mtoto wake. Mzazi yeyote lazima Angezungumza chochote na angelivalia njuga hili swala, kwa sababu ni mtoto wake. Hakuna mtu ambaye hana uchungu na mtoto wake. Hivyo Tanzania, mmesikia ushauri kutoka kwa mwanamama huyu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mfanye kazi, muachane na mambo kama haya. Mimi sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Jacqueline Komba na hii ni Rau Media. Usahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.